Assalamu alaikum guys, Jumaa Karim. Leo ni ile my favorite day guys, my favorite hiki tunasikia inaninyonga. Leo ni ile siku my favorite day, na guys, bila kusahau kama umekuwa ukiendelea ukinisikiza ama kama umekuwa ukifuatilia video zangu, niliwaambia mahali unasikia umekwama kimaisha, kama unasikia umekwama kimaisha, kama unasikia umekwama kimaisha, unajua maisha ikuangi smooth wakati wote. Kuna mahali inafikanga unaona nimekwama, nimekwama. Na hii kukwama, kuna ile kukanyagiwa waya, binadamu anakukanyagia waya tu, mtu anakufanyia husda, mtu anakuonea wivu, mtu anakukanyagia, mtu anakuangalia na macho ya evil eyes, evil eyes hivi tu. Kuna watu wanakuangalia tu hivi na basi ndio wamekumaliza. Kuna mtu anatamuka hii ulimi, hii ulimi ina nguvu sana, na ndio unaona tunaambiwa sisi kitu yote tutangulize, yani bismillah. Kama umemwambia, kama kuna kitu maybe umeona kizuri cha mtu, unafaa umwambie masha Allah hivyo, bila kumwambia hey, unakaa vizuri. Hapana, Waislamu tunaambiwa mashallah. Yani nikikwambia mashallah, hiyo imebeba neno kubwa sana. Yani kama nimekuona hivi na nimekuambia mashallah, umeelewa ile kitu nimekuambia, yani uko vizuri, unakaa vizuri, wewe ni mrembo, uko na kila kitu, yani unatumia tu neno moja mashallah, bila ya kusema you look good, you look beautiful, you look uko smart. Hizo. Kwa sababu hii mdomo ina mambo yake. Na pia kuna sijui tutawaita wa viumbe ama tutaziita wanyama. Kuna majini pia, kuna majini wabaya, kuna majini waovu, kuna tu jini anaweza tu kuona, unaona, ushaiona, unaona tu mwizi tu venye anapatana na wewe na anakuibia, hujamkosea, hujamfanyia chochote, hamjuani, hamna ukoo, hujaimkosea, hujaimwangalia vibaya, lakini tu anakuibia. Hivyo ndio kuna baadhi ya majini wabaya kabisa, anakuona tu kwa barabara umepita unaenda zako, anakufyatua kofi. Hiyo kofi basi ndio imeharibu kila kitu yako. Maybe kama venye wanaume tuseme sana sana wanaendanga wanasimama mahali wanaanza kukojoa, bahati mbaya umekojolea jini. Hapo hapo jini anakufyatua makofi, anakutandika. Hautajua, unajua unajuangaje? Anaweza kukuchapa unaumwa na kichwa. Jini anaweza kukutandika ukashikwa na stroke. Jini anaweza kutandika vita, kila kitu yako, biashara, kila kitu akakuharibia tu. So tuko na majini wabaya, kuna majini hatari wabaya kabisa. So hizi vitu zote ndio binadamu uepukane nazo. Hizi vitu zote. Haina haja utandikwe na jini na uende kwa jini mwingine akusaidie. No. Haina haja umerogwa na binadamu amekufanyia husuda alafu uende kwa binadamu mwingine akusaidie ndio mganga. No. Ukishapata matatizo ya hizi vitu zote, either umefanyiwa husuda na binadamu, umefanyiwa black magic na binadamu, umetandikwa na majini, umerogwa na majini, usiende kwa binadamu. Piga magoti, mlilie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anajua, anaona na anajua kila kitu yote yenye unapitia. Mungu ile kitu amegoja tu ako hivi. Oh, we, mimi sijui venye Mungu wako, lakini wacha ni Mungu tu wako. Huwezi ukapatiana mfano wote wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Mungu tu anangoja tu. Anangoja uende umlilie, kwa sababu Mungu anasema yeye ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tena mwenye kumiliki kila kitu kwa dunia, yani kila kitu, mpaka Mungu amekumiliki wewe, mpaka huyu. Sijui kama mtamuona jamani. Mnaona kamnyama hapa? Mnaona hayo kamnyama? Sasa mimi sijui kama mumekaona. Juu hii video siwezi nikitan hivi ina hiyo video labda ikatike. Kuna kamdudu kadogo kako hapa haka mpaka mwenye haka kanatafuta tu risk. Siwezi nikakashika nikaonyesha. So ile kitu unapitia saa hizi, jua uko na nguvu na uwezo. Na ujue sisi tumepatiwa uwezo mkubwa hata kushinda majini. Sisi yani ndio tunamiliki dunia. Dunia imilikiwi na wanyama. Dunia inamilikiwa na sisi binadamu. Yani kwa viumbe zote Mwenyezi Mungu akatupendelea.
Hata kushinda majini. Juu majini walikujanga time yao, majini walikuwemo kwa dunia kitambo, miaka billions, sijui billions ngapi. Sawa? Okay? Hii ni hadithi, yani nilisikia hii story mahali. Yani majini walikuweko. Sawa? Majini walikuweko kabla ya binadamu. Majini wakakuja, majini ni vitu vya ajabu. Kuna majini wazuri na kuna wabaya. Kuna majini wacha Mungu na kuna majini mashetani. Majini venye walikuja wakakuja wakafanya venye wanataka, wakakuwa wabaya kupindukia. Basi Mwenyezi Mungu akawatawanyisha, yani akawamaliza, lakini hawakuisha wote. Sawa? Hawakuisha wote. Wengine walienda kwa walijificha kila mahali. Ebu angalia mahali majini wanakaanga ndio ujue walifukuzwa. Mijini wanakaanga kwa misitu, mijini wanakaanga kwa milima, majini wanakaanga kwa ngunga, kwa mapango. Unaona, ndio unasikianga si Mungu wa mapango. Wanakaa kwa mapango, wengine wanakaa kwa wakatoroka kabisa, yani walifyatuliwa na Mwenyezi Mungu mpaka wakaenda kujificha mpaka chini ya ocean huko ndani, wanakanga kwa bahari. Yani jini ana makao, na ndio unaonanga anaweza ingia ndani yako tu, akaange ndani yako. So majini wapo, na jini anakuanga na grudge na wewe, shetani anakuanga na grudge na sisi. Kwa nini? Jini after hao kufukuzwa, sisi ndio tuliletwe, sisi tunawamiliki. Kwa nini? Uko na nguvu na uwezo, hata jini akikufanyia chochote, wewe uko na nguvu ya kwenda kuomba Mwenyezi Mungu akutetee ama akusimamie. Si unaona? Bado sisi ndio tuko na hii. Ni story ndefu sana ya kuongelea kuhusu hizi, hiyo story ni ndefu sana. Labda niende nisikize na nisikize na niwaletee. Kama mnataka niwaletee story, niende nisikize niwaletee, mniambie, juu mimi si mjuzi wa majini my friend, sijui majini. Unaona, kuna wale watu Mwenyezi Mungu amewaneemesha, wanajua majini, wanaonanga na wanaweza wakaongea na wao. Na ndio mnaonanga ukienda kufanyiwa rukia, wanaongea na majini, anawaambia toka. Unaelewa? Ehe, kuna watu wamepatiwa hiyo nguvu, mi sina hiyo. Sasa lakini ninauelewa mzuri, yani nikikaa hivi nikupigia hiyo story, nikisikia mahali kama hiyo ya majini, ninaweza nikakuja nikakuambia. Sasa kwa hii yote 9, 10 ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuomba. Na niliwaambia mkuwe mna take advantage Thursday. Thursday usiku, yani kuna nguvu kubwa katika maombi ya Thursday guys. Nani anaombanga Thursday? Na hii kitu hakuna siku siwaambiangi, hakuna wiki siwaambiangi. I think Friday nikitoa nini video kwanza saa hii asubuhi asubuhi juu nakuanga na energy. Huanga ninawaambia hii kuhusu hii maombi ya nini ya Thursday. Kama kuna kitu inakusumbua my friend, anza kuomba maombi ya Thursday. Amuka usiku saa 9 ya usiku. Unajua saa 9 ya usiku ndio wachawi wanafanya vitu zao, ndio waganga wanafanya vitu zao, ndio majini wanafanya vitu zao, ndio shetani anavurugisha watu. Na hiyo ndio ile time Mwenyezi Mungu naye ameshuka wingu ya saba. Wingu ya ngapi? Ya saba. Mwenyezi Mungu anauliza yawa, mko wapi waja wangu, mko wapi? Na sisi saa hizo ndio tumelala, usingizi imetuzibu, imetusibu, tumelala kabisa. Isipokuwa yule mwenye haja, yule mwenye ako na hitaji, yule mwenye anasumbuliwa na matatizo yake, yule mwenye ako na shida, huyo tu ndio ataamuka amlilie Mwenyezi Mungu hiyo time. Mwenye ana shida, si yeye amelala, anafanya shughuli zake. Na hiyo ndio ile time wachawi hawalalangi. Hautapatana na mchawi saa 6 ya usiku. Hapana. Saa 6 ya usiku ni sisi tunatembea usiku. Hutapatana na mchawi saa 6 ya usiku, never. Saa 9, wakati anajua mko wingu la uko, mumechukuliwa, nyoyo zenyu zishachukuliwa na Mwenyezi Mungu, mumehifadhiwa, ndio murudishiwe uhai asubuhi. Hapo ndio nao hawa mashetani wanapata nafasi ya kufanya mambo zao. Juu wanajua hata nyinyi mumelala, hamtawavuruga na maombi na nini. Kwa hivyo wakati umeamka hiyo time, na ndio ile time Mwenyezi Mungu kila siku Mwenyezi Mungu anashuka wingu. Hebu imagine Mungu tu ameshuka wingu la saba, ako tu hapa, yani wingu la mwisho hapa saba, Mungu ameshuka my friend. He, amuka. Ukiamuka si lazima kutendee leo na kesho. Amuka, wacha ikuwe ndio hata kwa wiki jiandikie mara tatu, utakuwa unaamka saa 9 za usiku, Thursday, Monday na Thursday, Monday. Monday inakuanga siku mzuri, mzuri sana. Monday.
Amka Monday usiku, Thursday na usiwahi kosa, hata hii leo Friday. Sasa leo Friday kuna kale ka time between 6:30, lakini hakuna mtu anajua. Inasemekananga ni after swaratu magharibu. Magharibu Waislamu tunaswali, inategemea nchi yenye huko. Huku magharibu saa hii ni saa 11 sijui na dakika 5. Kwa hivyo between hiyo saa 11 na dakika 5 hapo mpaka saa isha, hiyo time my friend, kaa ukiomba, kaa ukifanya dhikri, kaa ukiomba, unaweza ukapatana na hiyo time uone Mungu akipindua mambo yako hivi hivi hiyo hiyo siku, hiyo inaanga ya kesho. Lakini hiyo time kupatana nao my friend ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mpaka wale waombaji wakubwa. Hiyo time kupata hiyo ni siri tu ya Mwenyezi Mungu. So unaambiwa tu kaa hiyo tu time ukifanya maombi, ukiomba dua, ukifanya kila kitu ukiomba. Hii siku ya Thursday mi nitakarada. So guys, mi siwezi nikawaacha hivi bila kitu. Hai, hapana. Siwezi nikawaacha hivyo. Naendelea kupika na ninajaribu sana kutoa hii video vizuri. Najua nikionyesha hivi mtakumbuka yale majani ya hii inaitwa mpendeza. Kwa lugha ya kimatibabu inaitwa mpendeza ama ina. Kwa nini inaitwa mpendeza? Kwa sababu inampendezesha mtu. Inatoa nuks, inakupendezesha, inakupatia kafeva, inavuta, inafanya nini. Lakini yote ni baada ya kufanya maombi. Amka saa 9 ya usiku, omba maombi, puliza kwa hiyo mpendeza, ambia Mungu akufungue. Ambia Mungu ile kitu unataka. Tumia mimea ya Mwenyezi Mungu. Alikupatia utumie upendeze. Akakupatia utumie upone. Akakupatia utumie upake kwa nywele upendeze. Shida iko wapi? Wewe unaona kama kuna shida? Akakupatia uoge nayo uwe na mvuto. Leo tunaitengeneza. Leo nataka kuisaga. Nikiisaga ikuwe finyu. Sijui kama nitaonyesha nikiichemsha. Naweza nikachemsha kikombe moja juu niliwaambia ni nzuri kwa vidonda za tumbo. Nikawaambia ni nzuri kwa nguvu za kiume. Nikawaambia ni nzuri kwa kutoa vifungo midhaiga. So wewe ile kitu utafanya utaiombea. Uiombee wewe venye unaombanga Mungu wako aliyeumba mbingu na ardhi. Omba. Omba, upuliza hapo mara 7. Na kati ya maombi yote usisahau kuambia Mungu akupatie favor, akupendezeshe venye mwanamke akipaka ina. Unajua wanaume wapakangi ina, but wanaume wanapakanga ina kwa ndevu. Imagine Mwenyezi Mungu anatukataza sisi kama Waislamu kupaka black. Nywele ikikuwa na movie, Mwenyezi Mungu anakataa kabisa tusipake black dye. Inaitwa dye. Tusipake dye ya black. Hiyo haramu. Muislamu yote anafanya hivyo ni haramu. Mwenyezi Mungu ametukataza. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia tupake rangi yoyote, ukitaka yellow, ukitaka maroon, ukitaka green, ukitaka color yoyote, lakini black usipake, kwa sababu unaficha neema za Mwenyezi Mungu. Yaani unaficha nywele nyeupe. Nywele nyeupe ni utajiri, ni neema, ni dhamani, ni gold. Ifai kufichwa. Either upake hina. Kwa hivyo wababa wanakubaliwa kupaka hina. Sana sana wakipaka kwa ndevu wanakanga vismart sana juu wanaume obvious wanapakanga kwa ndevu na wanakanga wana looking. Yaani mimi kwa mimi na nikiona mbaba hata mzee mwenye amepaka hina kwa ndevu hata akuja niambie jamani nataka kuoa, mimi naolewa. Kwa sababu mimi naonanga ina hiyo ina ikipakwa kwa kindevu mimi naonanga ikinipendeza. Na ndio maana inaitwa mpendeza. Sasa wewe ni kwa nini usipake kwa nywele? Ni kwa nini usipake kwa uso? Ni kwa nini usijicleanse nayo upendeze? Upendeze. Guys, kuna siri katika mafanikio, na mafanikio katika siri ni maombi tu peke yake. Niliwaambia ukiomba Mungu anakupatia ile kitu unahitaji. Angalia ni nini umeomba Mungu na Mungu alikupatia ni nini sasa amekupatia. Mungu uliomba Mungu akupatie pesa. Instead ya pesa akakupatia afya, si ndio? Ungepata hiyo pesa ungefanyaje bila afya? Ungefanya nini? Sasa umeomba Mungu akupatie bwana, uko kwa yani uko vipi yani? Uko kwa hali gani? Juu pia bwana kuomba mume ni ukuwe unaweza kumlea huyo mume. Sasa uko kwa condition nzuri ya kuweza kuvumilia ndoa na kuweza kumvumilia, yani kujenga nyumba yako. Uko kwa hiyo position. Kama uko kwa hiyo position bado Mungu atakupatia. Tengeneza, jitayarishe. Ndio Mwenyezi Mungu ukifanya wewe matayarisho yako useme inshallah Mwenyezi Mungu akinipatia mume nitavumilia. Nitafanya hivi na nitafanya hivi kusimamisha nyumba yangu.
Mungu atakupatia. Kwa sababu kwa nini Mungu akose kukupatia mume wakati Mwenyezi Mungu anatuambia tusizini? Juu sasa ukikosa mume unaweza ukazini. Kwa hivyo ukiomba Mwenyezi Mungu mume atakupatia. Kama kuna ile kitu Mungu haezi akakunyima ni mke ama mume. Juu Mwenyezi Mungu ametukataza kuzini, yani kufanya usherati. Sasa instead ya kufanya usherati, si Mungu atakupatia mume? Guys, wacha niangalie chakula. Sasa guys, mimi napikanga chai yangu inatokota, ndio maana nimechukua hii time yote kutengeneza hii video kwa sababu Waiguru anajua chai, mimi nikipika chai inatekingi nusu saa. So nimetake hiyo time yote kupika chai na bado haijaiva, juu hii video bado haijamaliza nusu saa. Kwa hivyo bado niko na time. Kuna mayai nilikuwa nataka kuitoa maganda, lakini bado niko na time ya kuweza kusaga hii majani. Na mnakumbuka hii majani? Mnaikumbuka? Oneni venye imekauka. Mnaikumbuka? Sasa mimi sitaitupa kwa sababu hii ni miongoni ya majani yenye inatoa nuks, inaleta good luck na inafanya kazi mzuri sana hii. Kwa hivyo nitasaga yote pamoja. Niliwaambia hii matawi kuna venye unachanganya hii na hii na hii na hii. Unachanganya kwa mafuta ikiwa tu hivi. Hata yani ukitaka kuiweka kwa mafuta ikiwa hivi ama ukitaka kuibonda. Na hii after kuibonda nitawaambia venye mtafanya ndio upendeze. Utachukua kidogo uweke kwa mafuta yako ukuwe unajipaka. Na ikiwa hivi ni nzuri kwa kujicleanse, ikiwa hivi. Sawa, but mimi sina shida yote, mimi nitatumia kwa yote, nitasaga na nitachukua kiasi nitaweka kwa mafuta yangu alafu nifanyie maombi. But hiyo nitaiweka baadaye, hiyo part ya mtaona juu niliwafundisha namna ya kutengeneza mafuta na hizi mimea, si niliwafundisha? Ehe. Lakini hii tukisaga tutaweka, mimi nitaiweka, nitachanganya na mafuta yangu alafu nikuwe najipaka ndio niweze kupendeza. Nipendeze. Mimi sijui nitaitisha Mungu nini. Mi nakuanga na favor mali niko nafanya kazi, nakuanga na favor kwa sababu natumianga mimea ambayo inanifanya inanitoa nuks kila wakati, inanitoa nuks. So mi nakuanga na favor. Alafu niliwaambia brushing, mimi hii nayo mimi tu nilikaa hivi nikaona instead ya kutumianga saa zote ma chemical, chemical, chemical mpaka kwa kila kitu ni chemical. Mimi nilianza kubrush meno na black sea salt. Na mimi nimeona vitu mingi tofauti kwa kubrush na sea salt. Kwanza meno yangu yamekuwa meupe, ya pili sina harufu kwa mdomo, ya tatu naona vitu tu zikinyooka. Sikosani na watu. Sina nuks. Hata asubuhi nikiamuka sina nuks. Hata nikiongea na mtu sina nuks. Hata sioni makasiriko mahali popote. So mimi nawaambianga kuna masiri. Ni nyinyi tu hamna subira, hamtaki kufanya na ubaya yenyu mnatumia bila kuomba. Usipoomba hakuna kitu inawaka. Guys, sijui kama mtaona. Tusage sasa. Hii hata haina haja ya kuchemshwa. Hii unachukua tu kama unataka kwa vidonda za tumbo. Utachukua tu unaweka kwa maji warm. Alafu unaiacha inakaa dakika 10. Alafu unatumia maji yako. Juu ukichemsha utaua zile vitamins, utaziua. No, utaua vitamins. Si mnaona hata kuikausha nimeikaushaje? Nimeikausha kwa ndani ya nyumba. Na pia unaweza weka kwa chai. Kwa hivyo mimi maybe nitaweka kwa chai juu nataka kunywa chai saa hizi. Bismillah.
Hii ni nzuri na control sukari level yako, cholesterol na kukinga usipate ugonjwa wa kansa. Sasa guys, wakati mnauziangwa dawa, mnauziwa dawa za asili, unaona hiyo majani yote imetoa uto tu. Okay. Hii ndio ina. Sawa, umeiona? Hii ndio ina, imetoa hiyo tu, na hii ndio utachukua uende uweke kwa mafuta yako, uweke tu kidogo ndio ukijipaka isionekane.